Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali ustadh?
Walillahi alhamd.
Naona kompyuta kidogo imetuletea tabu.
Qadara Allah ma shaa faala.
Sasa naona bado ndo kwanza ina update hii hapa, naona imekataa. Mjaribu kwenye laptop nyingine hapa.
Ndo vyombo vyenyewe vinavyokuwa, sio qadara Allah ma shaa faala.
Tunajaribu hii hapa. Naona hii imenikatalia kidogo.
Khairi.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Naam, tumekutana tena katika somo letu la zaka. Tena ni mtengene. Sijui mnaona screen
Naam, naam.
inaonekana?
Tunaona, naam. Naam, naam.
Jazakallahu khair. Maana
Naona vizuri.
hii ni kidogo nyingine sasa kidogo sijaizoea. Naam, alhamdulillah, kama alivyotanguliza kwamba tunaendelea na silsila ya masomo yetu ya zaka katika sheria ya Kiislamu, na darsa yetu ya leo biidhnillahi taala tunaendelea na zaka ya alhuli au zaka ya mapambo, ambayo hii itakuwa ni sehemu ya pili. Sehemu ya mwanzo tulizungumzia zile dalili za maulama wa sehemu tofauti, vipi inavyopaswa kutolewa zaka, kama inawajibika au haiwajibiki, na zile rai tatu ambazo tulizungumzia katika darsa iliyopita kwamba ni wajibu kutoa zaka na si wajibu kutoa zaka, na ile itolewe mara moja tu katika maisha ya mtu ambaye mwenye kumiliki, na hiyo itatosheleza. Lakini katika darsa yetu ya leo biidhnillahi taala tutagusia tena dhahabu ambayo ndio tunayozungumzia, lakini sasa tutakwenda zaidi kwenye details ya dhahabu gani ambayo inapaswa kutolewa zaka. Je, dhahabu ya kuchovya mfano ile gold plated, vipi hukumu yake? Na tutaangalia anayewajibika kutoa zaka ya mapambo ya dhahabu ni nani, yule mwenye kumiliki au vipi? Halafu vile vile tutagusia kipi kinachotoa zaka katika dhahabu. Je, ni thamani yake au ni uzani wake, uzito wake? Halafu tutaangalia suala la dhahabu iliyokaa muda mrefu bila ya kutolewa zaka, nini hukumu yake? Na vile vile kuna suala la kubadilisha dhahabu kwa dhahabu nyingine, yaani uko na dhahabu ukabadilisha dhahabu nyingine, tutaangalia katika hukumu yake itakuwaje. Na la mwisho litakuwa ni dhahabu iliyochanganywa na vito, yaani kuchanganywa na vitu vingine, je, vipi hukumu yake katika sheria? Kwa hivyo kwa ujumla darsa yetu ya leo biidhnillahi taala itarakiz katika nukta hizi ambazo tumezungumzia. Naam, suala la kwanza ambalo tuweze kulijua hasa kwa yale mapambo ya dhahabu, je, ni dhahabu yoyote hutolewa? Na hapa tutagusia kwamba dhahabu imegawika katika ubora. Kuna dhahabu ambayo ni pure gold, ni dhahabu safi kabisa, haijachanganywa na kitu chochote chingine, na kuna dhahabu ambayo imechanganywa na vitu vingine. Sasa kisheria, dhahabu inayopaswa kutolewa zaka ni ile pure gold, dhahabu ambayo ni safi. Na kama itakuwa imechanganywa, basi mchanganyiko huu utaangalia kwamba ikiwa dhahabu ndiyo nyingi kuliko yale madini mengine ambayo yamechanganywa na dhahabu hii, basi na hiyo vile vile itawajibika kutolewa zaka. Na hapa tuangalie ubora wa dhahabu, vipi wataalamu wa dhahabu walivyoigawa. Dhahabu ina kipimo chake maalum kinajulikana kama ni kipimo cha karat.
Na karat inategemea na ile asilimia ya dhahabu iliyokuwemo katika dhahabu ile. Mfano ukiambiwa 24 gold karat au 24 karat gold, maana hii ambayo ni ya 24, hii maana yake kwamba 100% ya madini iliyotengenezwa au iliyokusanya katika dhahabu ile ni dhahabu tupu, na dhahabu inakuwa ni safi sana, na ukitaka kuijua ipo laini na mara nyingi huchanganywa na shaba. Kwa hivyo kisheria hii inahesabika kama ni pure gold, ni dhahabu iliyokuwa safi. Kwa hivyo hukumu yake inapaswa kutolewa zaka. Alafu kuna 22 karat, asilimia 20 au 22 karat 22. Hii kitaalamu kiasilimia asilimia 91.7 ya madini yale yanakuwa ni dhahabu, na hii vile inakuwa ni laini kwa mapambo mengi, na hivyo huwa inachanganywa na kitu chingine kidogo kuweza kuifanya ikakamaa iwe strong. Kwa hivyo na hii vile vile kisheria inatolewa zaka. Halafu kuna 18 karat, hii ni karat 18. Hii ni dhahabu iliyotumika sana kutengeneza mapambo bila ya kuchanganywa na madini mengine. Dhahabu hii inakuwa kidogo si laini kama 24 au 22, lakini ina asilimia 75 ya dhahabu ndani yake, na hii vile vile inatolewa zaka. Halafu kuna 12 karat. Hii karat 12 hii ni asilimia 50 ni dhahabu, na hii mara chache sana hutumika katika kutengenezea mapambo, hutumika katika mambo mengine, lakini sio katika kutengenezea mapambo ambayo sisi ndio tunazungumzia katika masala ya dhahabu. Halafu kuna karat 10. Karat 10 hii asilimia ya dhahabu ndani yake ni 41.7, na dhahabu hii inakuwa ni chini ya asilimia 50. Kwa hivyo kisheria huwa haitolewi zaka. Kisheria haitolewi zaka kwa sababu ya kuwepo chini ya asilimia zile zinazotakiwa ambazo itabidi zitolewe zaka. Kwa hivyo kwa ujumla kuna ya karati 24 inatolewa zaka, 22 inatolewa zaka, 18 inatolewa zaka, karati 12 inatolewa zaka na 10 haitolewi zaka. Sasa ikiwa mtu anamiliki dhahabu, aangalie ubora wa dhahabu yake. Kama ikiwa inaingia katika moja katika haya yanayotolewa zaka, basi moja kwa moja dhahabu hiyo itawajibika katika kutolewa zaka. Kwa hivyo hili ni jambo la muhimu sana la kuliangalia, hasa kwa wale ambao wenye kumiliki dhahabu. Suala jingine linakuja kama ulivyosema, je, dhahabu yoyote hutolewa zaka? Kama tulivyogusia katika ubora kwamba huhesabika hiyo yote ambayo asilimia ya dhahabu ndani yake ni zaidi ya asilimia 50, hiyo inahesabika kama ni dhahabu safi na itapaswa kutolewa zaka. Hii kwa upande wa dhahabu, lakini vile vile tuangalie yale masharti ya jumla ya kutoa zaka, ikiwa imefikia kiwango na imetimiza masharti yanayohusiana na zaka bila ya kujali mchanganyiko uliopo. Kwa hivyo unachokiangalia baada ya kwamba imezidi asilimia 50, je, imetimiza masharti mengine kama yale ya kufika nisabu, kufika kiwango, au imepitiwa na mwaka mzima wa Kiislamu na yale masharti mengine ambayo tumeyagusa katika zaka. Naam. Sasa tuangalie dhahabu hii nyingine. Dhahabu hii nyingine ni ile inaitwa dhahabu ya kuchovya, gold plated, ambayo huyu unaiona kwa nje ukaiona dhahabu, lakini ndani kuna madini mengine. Na hii vile vile hatuwezi kusema moja kwa moja inatolewa zaka, lakini tutaangalia kiwango cha dhahabu kilichomo ndiyo kigezo chetu. Dira ni kwamba ikivuka asilimia 50, tena hapo hatuangalii swala jingine, moja kwa moja itapaswa kutolewa zaka. Lakini ikiwa chini ya asilimia 50, hiyo haipaswi kutolewa zaka. Kwa hivyo hata ikiwa ni gold plated, ambayo dhahabu ya kuchovya, tunaangalia vile vile, je, asilimia ya dhahabu iko kiwango gani? Ikiwa asilimia kubwa huwa ni madini, na hii ndiyo mara nyingi sana kwenye gold plated inakuwa dhahabu ni asilimia ndogo sana. Kwa hivyo unaweza ukaiona nje ni dhahabu, lakini ndani kumbe ni madini mengine. Kwa hivyo ikiwa asilimia ya dhahabu ni ndogo, basi na hii vile vile haitotolewa zaka. Na hapa tunapoliangalia kama unasema kwamba ni percentage ya dhahabu katika madini yale.
Kwa hivyo ikiwa kama ni kidogo inakuwa haingii katika hukumu ya kutoa zaka. Naam. Sasa tuangalie katika suala la kipi kinachotolewa. Tunachokusudia hapa, dhahabu unaweza ukaipima kwa uzani na unaweza ukaipima kwa thamani. Sasa kinachotolewa hapa ni kitu gani? Ni uzani wake au thamani yake? Hapa labda turudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo inasema, inna dhahaba la yukhadhu minhu shay'un hatta yablugha 20 dinaran fa idha balagha 20 dinaran fafiha nisfu dinar. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wal Baihaqi wa sahahahu al-Bukhari. Hadithi hii inasema kwamba hakika dhahabu haitolewi zaka au kitu chote mpaka ifike dinari 20, ambapo ikifika dinari 20 basi itatolewa nusu dinari, yani zaka yake. Hadithi hii imesimuliwa na Imam Ahmad na Abu Daud na Baihaqi, na Imam Bukhari ameisahihisha, imo katika Sahihi al-Bukhari vile vile. Kwa mujibu wa hadithi hii, kinachoangaliwa ni uzani wa dhahabu na siyo thamani yake, yani ule uzito, weight. Hatuangalii value, yani thamani yake ile dhahabu. Na nisabu kwa dhahabu kisheria ni mithqal 20. Tukumbuke kwamba enzi za zamani walikuwa wakitumia hizi currency za dinar na dirham, na dinari ilikuwa siku zote ilikuwa inatengenezwa kwa dhahabu. Kwa hivyo dinari zote zilizopimwa tokea enzi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilikuwa na uzani takriban unaolingana, yani kila dinari moja ukiipima basi uzito wake ulikuwa unazunguka katika gramu 4 na 25.25. Hivyo ukizidisha hizo mara 20 ndio unapata hizo gramu 85. Kwa hivyo hii ndiyo kipimo cha chini kabisa ambacho yule ambaye anamiliki dhahabu atapaswa kutoa zaka. Kwa sababu vipi wamepata kipimo hichi? Kimepatikana kutokana na kupimwa uzito wa zile dinari, na dinari kama ulivyosema kwamba zilikuwa ni katika dhahabu na dirham zilikuwa zinatengenezwa na fedha, na hivyo walipopima kila dinar waliikuta uzito wake una range katika hivyo 4.25, yani katika gramu 4.25. Haizunguki mbali na hapo, inaweza kuwa na variation tofauti, lakini ni ndogo sana. Kwa hivyo baada ya kupata hii wakazidisha ni mara 20 ndiyo zikapatikana gramu 85. Kwa hivyo ikiwa dhahabu imepita mwaka, hala alaihi alhaul, wa vile vile imevuka nisab, inapimwa uzito wake wakati wa kutolewa, yani inapimwa, je, ina uzito gani? Kisha kuangaliwa bei ya dhahabu kwa wakati ule ni kiasi gani. Hivi ndivyo utaratibu unapotakiwa uwe. Unaipima dhahabu na kuweza kujua uzito wa dhahabu ile ni kiasi gani. Na hapa ina maana kama unayo nyumbani, basi utakwenda kwa sonara au kwa goldsmith au kwa jeweler, yule ambaye ataipima, alafu atakwambia dhahabu yako ni kiasi fulani. Alafu ukishajua dhahabu yangu ni kiasi fulani, alafu sasa chengine unachofanya ni kuangalia bei ya dhahabu kwa wakati ule ni kiasi gani. Hapa tuna mfano, na mfano huu umebezi kwa mtu ambaye anaishi Uingereza, ndio maana tumetumia currency ya pound. Kwa mfano, katika mwezi huu uliopita wa February 2022, bei ya dhahabu mpya, yani kwa wakia moja, kwa troy ounce moja hapo Uingereza ni 1345, na wakia ambayo ni troy moja takriban inakuwa na gramu 31. Sasa tukiangalia gram kwa gramu moja, basi inakuwa ni pauni 43. Hivyo ili mtu apate kiwango kwamba amefikia nisabu, ni kwamba anazidisha zile gramu 143 mara 85, atakachopata ni kwamba ni pauni 3655.
Sasa akishafika hapa ndiyo anajua kwamba hichi ndiyo kiwango ambacho kinachoangaliwa 2.5% ambayo itatoka kwa ajili ya kutolewa zaka. Labda nirudie mfano kwa sababu hapa ndiyo pahala muhimu sana, kwamba bei ya dhahabu, na kwanza unaangalia kwamba tayari nishakamilisha masharti yote yale yanayopaswa kutolea zaka. Sasa ninakuja kuangalia kwa current price ya dhahabu kwa kipindi kile ambacho mimi nataka kwenda kuitolea zaka. Kwa hivyo kwa mwezi wa Februari 2022 bei ya dhahabu kwa hapa Uingereza inawezekana ikatofautiana katika kila nchi. Kwa hivyo kila mtu anabidi aangalie katika nchi yake bei ya dhahabu kwa wakati ule ipo kiasi gani. Kwa hivyo kwa hapa Uingereza ni kwa wakia moja inakuwa ni pauni 1345, kama ulivyosema kwamba takriban kwa wakia moja inakuwa na gramu 31 kwa ujumla. Kwa hivyo tukipata hizi gramu 31 tunajua hizi ni wakia moja. Kwa hivyo na tunajua kwamba kila gramu moja itakuwa na bei ya pauni 43. Kwa hivyo mimi nikishapata hivyo na hesabu yangu kwamba ninazidisha 43 ambayo ni kila gramu ni bei ya gramu moja mara 85. 85 hii tumeipata kule nyuma tulipozungumza, tulipopata wakati tumezungumzia vipi hizi dinari zimepimwa katika mithqal 20 kwamba ndio hiyo gramu 85, na tulipozidisha tukapata pauni 3655. Naam. Sasa tuje labda na mfano huu ambao unaweza ukasaidia ukaweka picha vizuri. Naam. Ikiwa mtu tuseme labda ana dhahabu zake za mapambo au za ndani ya nyumba zimefikia gramu 220. Hizi ndio uzito baada ya kupima, baada ya kwenda kwa sonara au kwa goldsmith akapima akapata bei hizi ni 220. Sasa 220 wewe kwa vile kila gramu moja kwa bei iliyopo ni pauni 43, tunazidisha sasa 220 mara 43. Tukishapata mara 43 tutajua kwamba jumla ya gharama au value ya dhahabu yangu ya thamani value yangu ni pauni 9460. Kwa hivyo katika pauni 9460 kitu gani ambacho nitapaswa kutolea zaka hapa? Hapa ndio kutolea zaka kwamba tutazidisha ile pauni 9460 mara 2.5 kwa percentage, na tuipata kwamba hii ndiyo pauni 236 na pensi 50 ndicho kiwango changu ambacho nitapaswa kukitolea zaka katika ile dhahabu yangu ninayomiliki ya gramu pauni 220, baada ya kupiga thamani na kuangalia uzito wake, na uzito wake tukaangalia una gharama ya kiasi fulani, ndipo tukafikia kwamba zaka yangu kwa mwaka huu utakuwa ni pauni 236 na pensi 50. Tayib, nadhani itakuwa nimeeleweka au turudie huu mfano? Naam, naulizia tumeeleweka au turudie? Kama turudie niko tayari, kwa sababu hapa ndio pahala muhimu, au kama tuendelee basi tuendelee. Naam,
Tumefahamu ustazi, kama mbele tutakuwa tuna maswali tutakuuliza.
haya inshallah, barakallahu. Naam, sasa tuangalie nani anayewajibika kuitoa zaka ya mapambo, nani ambaye anawajibika kisheria kuitoa zaka ya mapambo. Kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu na sheria ya zaka hutolewa katika jinsi ya kitu chenyewe. Hii ndiyo kidogo iko technical kwamba kama mtu una dhahabu basi zaka yako itabidi mtoe dhahabu. Nadhani tumeelewana. Yaani kama mimi namiliki dhahabu, kwa mfano ule mfano uliopita, na gramu zangu mimi zile 220, basi niangalie, je, labda kama gharama yangu ni gramu 20 au katika gramu 10 ndio nitabidi nitoe zaka. Kwa hivyo nipunguze katika ile dhahabu yangu, nisitoe zile gramu 10 ndio nisitolee zaka. Ndio hivyo ndivyo asli ilivyo. Lakini hata hivyo maulama baada ya kulitazama hili suala kwa undani zaidi wameruhusu kutolewa thamani yake, hasa wakati huu kwa munasaba, kwa mlengo atakayepewa zaka. Wameangalia zaidi manfaa ya au manufaa ya yule ambaye atayepewa. Ukimpa ile dhahabu aifanye nini? Kubwa atakwenda kuiuza, alafu anaweza kwenda akaiuza na labda hana uzoefu, hana ujuzi, akaiuza kwa bei ya chini kabisa, au akapata wajanja. Kuna vitu vingi vinaweza kujitokeza, asiweza akanufaika kwa sababu lile lengo ambalo la kumuinua yeye na kutoka katika hali aliyokuwa katika hali bora zaidi, kama tulivyozungumza, inakuwa lisifikiwe. Kwa hivyo baada ya kuangalia hivi, wameruhusu kwamba inawezekana kutolewa thamani yake, lakini asli kama tulivyozungumza ni kwamba lazima itolewe ye kitu chenyewe. Na vile vile, nani anayewajibika kuitoa zaka ya mapambo? Kwa nini tumeleta suala hili? Kwa sababu tutaona kwamba moja katika masharti ya kutoa zaka ni kwamba mtu lazima afanye milki ambayo milkan tama, kwamba mwenye kuimiliki ile mali kikamilifu ndiyo anayewajibika kutoa zaka. Hili ndivyo ndivyo sheria. Kama ikiwa mwanamke ana dhahabu zake na dhahabu zake ni yeye anazimiliki, na dhahabu zile sio kwamba kakopa, zina deni au zimefungamana na haki nyingine yoyote. Hivyo ikiwa mapambo ni ya mwanamke, basi ni wajibu yeye mwanamke atakiwa atoe zaka. Na ikiwa yale mapambo amemnunulia mtoto wake mfano, na yametimia kiwango ambayo vile vile atatolewa zaka kwa niaba yake yule mtoto, sababu yale tayari nimemnunulia dhahabu hizi mwanangu, lakini dhahabu hizi zimefikia kiwango. Hapa tunazungumza kwa wale ambao wanakubali kwamba ni wajibu kutolewa zaka mapambo ya dhahabu. Hapa ndiyo nukta hii muhimu sana tuikumbuke wakati tunaendelea na darsa yetu katika somo hili. Naam, sasa hapa tunazungumza hivi kwa sababu haitokuwa sahihi kuchanganya mapambo ya dhahabu ya mama na ya mtoto au watoto katika kujua uzito au uzani wa dhahabu moja. Yaani kwa mfano mama akasema mimi yangu baada ya mtoto zote dhahabu na zote ninamiliki mimi. Hapana, kila mmoja ana umiliki wake na zihesabike kivyake. Mtoto kama ni zake zihesabiwe, je, zimetimia nisabu, zimefika mwaka, zitolewe zaka peke yake separate. Na hizi za mama kama anazo zimetimia mwaka, zimefika nisabu, zitolewe zaka separate, lakini sio zichanganywe pamoja tukasema kwa vile ni dhahabu, lakini kila moja itapaswa ipimwe kivyake. Na kama ikipimwa kwa upande wake mathalan na haijatimia kiwango, basi kimsingi wanakuwa wote hawajatimiza masharti. Kwa hivyo si wajibu kwa mama na mtoto. Nimesema kwa mfano labda mama ana gramu 40 na mtoto ana gramu 30, ukizijumlisha pamoja ni gramu 70, na kiwango cha chini awe na gramu 85. Sasa ina maana kimsingi hawajatimiza. Au tuseme mama ana gramu 50 na mtoto ana gramu 55, ukizichanganya pamoja ni gramu 105. 105 zishavuka kiwango, lakini katika umiliki kwamba 50 ni za mama na 55 ni za mtoto. Kwa hivyo kama hawa tunawaangalia katika hali zao. Kwa hivyo ikiwa 50 za mama hazijafika 85 hapaswi kutoa zaka, na 55 za mtoto hazijafika 85 hapaswi kutoa zaka. Ukizichanganya pamoja unakuwa umekosea, sivyo? Sababu hizi ni milki za watu wawili tofauti. Nadhani hilo litakuwa limeeleweka. Naam. Tu vile vile kuna suala linaweza kujitokeza, mfano kwamba mke anaweza kuwa anamiliki mapambo ya dhahabu lakini hana kitu chingine cha kuitolea zaka yake. Kwa mfano labda yeye asset yake ilikuwa ni dhahabu tu, hana pesa nyingine, sababu anatakiwa atoe ile asilimia 2.5, 2.5%. Sasa kama zaka Katika hali kama hii, basi anaweza kumtafuta mtu wa kumsaidia kutekeleza wajibu wake, yani kutafuta ile 2.5 ya gharama ni kiasi gani na wapi ataipata. Kwa mfano, katika hali kama hii, ikiwa kwamba ana mume na mumewe anataka kumtolea zaka mkewe, inakubalika kisheria ikiwa atamjulisha na kutia nia kwa ajili hiyo, na mume atalipwa ujira wake wa kutoa sadaka kumsaidia mkewe kuweza kuitekeleza moja katika nguzo za Kiislamu. Hata hivyo, mume wakati anasaidia asipo kama yeye ndiyo anayetoa zaka, kwa sababu yeye si wajibu kwake kwamba yeye anaitoa kwa niaba ya mkewe, kwani yule mume si wajibu wake yeye kutoa zaka hii. Naam, tayib. Na hapa sasa tuangalie dhahabu iliyokaa muda mrefu bila kutoa zaka. Yaani mfano mtu amenunua mapambo haya na yamekaa muda mrefu, labda miaka 10, 15 mpaka 20 nayo. Je, hukumu yake? Na huyu basi baadaye akaja akajua au akaelimika kwamba ni wajibu wangu kuitolea zaka. Sasa je, ataitoa kwa miaka yote ile 10, 15, 20 iliyopita, au ataanza kuitolea ule mwaka ambao ameelimika na amepata taarifa na ameakinia kwamba ni wajibu kuitolea? Naam. Ili suala hili liwe very clear, tunajua tumezungumza huku nyuma ikhtilafu ulama katika suala la wenye kuwajibisha kutoa zaka na kutotoa zaka. Tuna aqwali maulama, mathalan Imam Abu Hanifa amesema ni wajib zaka, lakini Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbal wao wanasema si wajib. Kwa hivyo kuna tofauti hizi ambazo zipo zimeanza toka enzi za masahaba mpaka leo hii. Kwa hivyo huyu bwana maulama wamesema kwamba hatopaswa kutoa zaka kwa miaka iliyopita, bali atawajibika kuanza mwaka ambao ameona na kuamua kwamba ni wajibu kwake na kuwa na hadhari kwa kutoa. Kwa hivyo ataanza mwaka ule ambao yeye ameamua kwamba sasa ni wajibu wangu mimi kutoa zaka. Hatusubiri labda kwamba aanze kuhesabu zaka ya miaka yote iliyopita, hapana. Naam. Na kuna suala jingine ambalo linatokezea vile vile, kubadilisha dhahabu kwa dhahabu nyingine ndani ya haul, yani ndani ya ule mwaka wa zaka. Mfano, ilikuwa mwenye kumiliki mapambo ya dhahabu alikuwa na dhahabu zake akauza, halafu akanunua nyingine au akabadilisha nyingine katika haul. Haul hapa nakusudia ule mwaka wa zaka, fahamiana. Sasa je, katika hali kama hii itakuwa kwamba je, akishauza ndo basi ile hukumu inabadilika, inaanza upya au anaendelea? Hapa maulama wamesema kwamba ataendelea na mwaka wake na hesabu yake ya mwaka wa zaka aliyoanzia, na wana sababu. Sababu yao ni kwamba asli ya kilichopo na kilichobadilishwa ni kitu hicho hicho, yani dhahabu kwa dhahabu. Endapo kilichonunuliwa na kubadilishwa kitakuwa pia kimetimia na kuwa kiwango cha mwanzo kutolewa, basi hilo halituathiri ile mwaka wake ule wa zaka, utabakia ule. Kama ilikuwa ni mwaka wake toka mwezi wa Rajab mwaka huu mpaka Rajab mwakani, akaja akanunua hapo labda katika mwezi wa Muharram akanunua dhahabu nyingine, akabadilisha dhahabu na dhahabu nyingine, basi yeye mwaka wake utaanza pale pale Rajab mpaka atakapofika Rajab nyingine atakuwa ametimiza haul na atapaswa kuitolea zaka dhahabu ile bila ya kuathiri mwaka wake wa zaka. Naam. Na vile vile ikiwa amebadilisha na kitu chengine sasa kisichokuwa dhahabu, basi mwaka wake utakatika na kuanza tena. Kwa mfano, aliuza dhahabu akanunua mali nyingine ya biashara, kwa hivyo mwaka wake pale utakoma, kwa sababu hakuna asli na kile kilicho asli ilikuwa ni dhahabu na mbadala kilichonunuliwa sio dhahabu. Kwa hivyo mwaka unakatika na utaanza mwaka wa zaka kwa ile mali iliyobakia kuangaliwa, je, imetimia vile vile kiwango? Kama imetimia, basi vile vile atapaswa kutolewa zaka. Naam. Sasa tuangalie hapa dhahabu iliyochanganywa na vito, yani vito vingine. Najua dhahabu zinakuwa zinarembeshwa na mawe mengine kama vile marubi, masafaya na nini. Sasa vipi hukumu yake dhahabu ya aina hii? Tunachokusudia hapa vipi, yani je, zaka italipwa kwa uzani wa dhahabu peke yake bila ya uzito wa yale mawe mengine, au dhahabu na mawe yote yatapimwa pamoja? Naam. Tukijibu suala hili ni kwamba zaka tunapojua kwamba si wajibu isipokuwa tu katika zile mali ambazo zimetajwa na sheria. Hatuwezi kutoa zaka katika kitu ambacho hakijatajwa na sheria, na vitu hivi vimetajwa ndani ya Qur'an na vingine vimetajwa katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hatuwezi kuchukua zaka katika vitu vingine ambavyo havijatajwa na sheria. Kama ikiwa havitajwa na sheria, basi hatuwezi kuchukua zaka. Kwa maana hiyo, zaka hailazimiki juu ya mawe ya thamani. Yanaweza kuwa yana thamani na mengine mtu anaweza kuona kwamba yana thamani, inawezekana kubwa hata kuliko thamani ya dhahabu yenyewe, lakini ikiwa tu si miongoni mwa vitu vinavyopaswa kutolewa zaka, basi haitowajibika kutolewa zaka. Basi bila ya kujali thamani yake, bila ya kujali value yake, haitowajibika kutolewa zaka. Kwa hivyo dhahabu iliyochanganywa na mawe ya thamani kutolewa zaka baada ya kutoa uzito wa mawe ya thamani. Yale mawe ya thamani ndiyo yanayotolewa zaka. Yale mawe ya thamani hayatolewi zaka, isipokuwa ile ndiyo inayotolewa zaka. Na hii ilitokezea mmoja wa masahaba, siku moja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitoka katika vita vya Khaibar, alinunua kama ni kidani ambacho kilikuwa na gharama ya dinari 12, lakini ile kidani kile kilikuwa na mchanganyiko wa dhahabu pamoja na madini nyingine. Sasa aliponunua yeye alinunua kwa ujumla, lakini alipoenda nyumbani baada ya kuitenganisha kati ya dhahabu na yale madini mengine, aliona value ya kidani kile kwamba ni zaidi ya dinari 12 ambazo alizonunulia. Kwa hivyo akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfahamisha.
Ustaz, sauti imepotea huko. Umefreeze ustaz.
Naam. Naam, sasa alipokwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam,
Ustaz umefreeze.
takuwa tumefikia hapa katika somo letu la leo, na tutakaribisha katika kipindi kilichopo kama kuna maswali yoyote ambayo au kunataka ufafanuzi, na vile vile kama kuna taaliq ya kuongezea chochote kile ambacho labda ambacho kinaweza kisaidia kuliwadhihisha au kuliweka sawa mada ya leo, basi falyatafadhal mashkura. Naam, kama unataka kuuliza swala tumia mic yako, au unaweza kwenda kwenye chat ukaandika swala lako na tutajaribu kujibu. Nao Muona Ustaz Maka umenyanyua mkono hapa. Naam,
Sijanyanyua ustadhi.
basi unaonyesha umenyanyua hapa. Naam, kuna swala lolote? Naam, Dr. Muhammad Hafidh, una taaliki yoyote ya kuongezea? Naam. Naam, kuna swala limekuja kwenye chat na Abu Yusuf anauliza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jazakumullahu khairan.
Naam, endelea. Naam.
Naam, tumefahamu na tunashukuru, isipokuwa katika moja ya maelezo yako Ustaz ulitujulisha kwa mujibu wa mafundisho sahihi ya dini yetu ni kwamba ikiwa dhahabu itachanganywa na vitu vya thamani, basi tutapima uzito wa dhahabu na vile vitu vya thamani.
Naam.
Kwa wakati ule hatutoangalia thamani yake katika suala zima la utoaji wa zaka. Sijui kama nimekufahamu vizuri.
Naam, sawa sawa.
Sasa mimi napata shauku kidogo
Naam.
kwamba je, kama ambavyo milango mingine ya ijtihad katika masala mengine ambayo Qur'ani imeeleza, Sunna Mtume kafafanua, na watu wakachukua vigezo kwenye Qur'ani na Sunna, wakaja na kiasi na wakatoa hukumu maalum. Hii hapa haitoweza kutumika kwa sababu ile ile ambayo umeieleza vizuri pale kwa ufasaha kabisa kwamba wakati mwingine hivi vitu vya dhahabu, kwa mfano kama sisi Tanzania tumebahatika na kuwa na Tanzanite au ruby, ni vitu ambavyo vina thamani kubwa sana, na wakati mwingine kuliko hata hiyo dhahabu na fedha.
Naam.
Hapa hatuwezi kutumia kiasi ikatoka ile hukumu ya kwamba na hivi vitu vitolewe zaka japo ya biashara au zaka yoyote, lakini isiachwe hivi hivi. Na kwa mukarana huo huo nilitaka kuiunganisha na zao letu la karafuu. Kwa mfano, unaweza kumkuta mtu analima mpunga, lakini thamani ya pishi ya karafuu ni kubwa zaidi kuliko pishi ya mpunga, na jitihada anayotumia kulima mpunga ni kubwa zaidi kuliko anayotumia katika uchumaji na uvunaji wa karafuu. Sasa je, hapa ndio shauku nilikuwa nayo kwamba hakuna mlango wowote wa ijtihadi unaoweza kupita kwa kutumia labda ya kiasi au vigezo vingine vya kisheria vikatolewa zaka navyo. Jazakumullahu khairan. Ni hilo.
Naam, wa iyak. Naam. Kama tulivyosema kwamba swala la qiyas hii ni swala muhimu sana kulifahamu kwamba hii ni moja katika hukumu za kisheria na linatumika tu endapo hatuna dalili katika Qur'an na hakuna dalili katika Sunna au mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakuja kuangalia kile kilichokuwepo, je, kinafanana, ili tuweze kutoa hukumu inayolingana katika hali kama hii. Sasa suala la mfano kama mapambo ya rubi ambayo yanaweza nayo ni mapambo kama vile mapambo ya dhahabu ilikuwa mwanamke anajipamba. Kwa nini the doctor anaulizia kwamba kwa nini tusijaribu kulinganisha kuangalia ila ya iliyokuwepo kwenye dhahabu kwamba ni mapambo na ile iliyokuwepo kwamba kwenye rubi kama ni mapambo, tukapata hivi vitu vimelingana, kwa hivyo na hivi tolewe zaka kama tolewe zaka dhahabu. Hilo ndo swala lilipokuja. Sasa kisheria tunapolinganisha kitu tunalinganisha endapo kwamba vitalingana kwa vitu vingi, ila inaweza kuwa ni swala moja na vitu vingine. Sasa hapa maulama wanaosema kwamba hata enzi za Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa kama wanajipamba na vitu vingine, na vitu vingine hivi vilikuwa vinajulikana. Mfano mzuri hapa hadithi iliyotoa ya yule sahaba aliyokwenda kama Khaibar, akaja na ile dinari ambayo imechanganywa na vitu vingine, na Mtume akasema itenganishwe. Unaona hadithi ya Mtume imo katika Sahihi Muslim, akasema itenganishwe, ipimwe dhahabu dhahabu na kitu kingine kile kisiwe katika hukumu ya dhahabu. Umeona? Sasa hii tukishaweka hapa, hatuwezi tena tukatumia mlango wa ijtihadi wa kuweza kulinganisha wakati Mtume tayari kishatofautisha, sababu tutakuwa tunataka kufanya ijtihadi, lakini jitihadi hii inakuwa sasa wanasema kama katika lugha ya kiusuli alqiyasu ma alfariq, yani kiasi lakini ambacho kinatengana. Unaona? Sasa katika swala kama hili linakuwa tunashindwa, ila walichoruhusu kwamba kwa mfano kama mfano wa karafuu na nini, haitopaswa kutolewa zaka kama ni zaka ya mapambo, lakini inaweza kutolewa zaka ikiwa ni mali ya biashara kwa mlango wa mali ya biashara. Hilo huko hakujafungwa, huko mlango uko very clear na uko wazi, na inaruhusika kutolewa zaka kama ni mali ya biashara, lakini isitolewe zaka kama ni mapambo ya ruby au hata tanzanite mfano wake. Wallahu a'lam. Naam, kuna masuala mawili matatu kwenye chat. Assalamu alaikum. Vitu gani zaidi ya dhahabu vinapaswa kutolewa zaka? Vito katika sheria ya Kiislamu ni dhahabu peke yake na fedha, na fedha inaweza ikatolewa zaka vile vile. Adhahabu walfidda ni hivyo viwili tu, lakini vingine vyote visivyokuwa hivyo havipaswi kutolewa zaka kama ni vya mapambo. Kama vitu vingine vya dhahabu zaidi ya dhahabu kutolewa zaka, nadhani inaweza kuchangia watu kukwepa kutoa zaka na kununua vitu vingine. Hili ni itakuwa limo ndani ya nafsi ya yule mwenye kufanya hivyo. Kama ikiwa kwamba anakimbia kutoa zaka kwa sababu ya kununua vitu vingine, hii itakuwa ni kati yake na Mola wake. Lakini hapa sisi akimiliki dhahabu, basi tayari anakuwa kishajifunga kwamba atawajibika na kutoa zaka kwa dhahabu ile. Na kama walivyosema kwamba dhahabu ina sifa moja ambayo haya madini yote mengine hayana. Dhahabu ina sifa kwamba nini yake siku zote, value yake kila siku inazidi kuongezeka, inazidi kukua. Hiyo ndiyo advantage iliyokuwa nayo dhahabu. Huwezi ukalinganisha na vitu vingine kama ni ruby, kama ni tanzanite na madini mengine mengi kama ni sapphire, lakini dhahabu ina quality hiyo. Ndio maana hata ukakuta kwamba hata mabenki mengi na hizi nini nyingi zina trading na gold, nafanya biashara na dhahabu kwa sababu ya uniqueness ya dhahabu kutokana na hali hiyo. Na kuna darasa linasema hutolewa, yani na mfano amejua kwamba hii hutolewa kama ni dhahabu na inaingia, nadhani hii nimeshalifafanua vile vile, na ustadhi hapa nilijaribu kulijibu katika chat kwamba kama ni hutolewa kama ni mali ya biashara, mafahamiana, haitotolewa kama ni mapambo katika hali kama hiyo hiyo, sababu tutakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam. Assalamu alaikum, naomba urudie kidogo kwenye kipimo cha gram 31 na 20. Ustadh, labda unge stop sharing nijaribu kushare tena huko. Jazakallah khair. Naam. Hapa tumezungumza kwamba kuna kinachotolewa kwamba dhahabu inatolewa mithqal 20, yani 20 dinar, 20 dinari, yani dinari 20. Sasa ni nisabu kwa dhahabu imechukua katika mithqali ya 20. Sasa tulizungumzia zile dinari ambazo zilipimwa tokea za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa na takriban uzani unaolingana. Na tukasema kwamba ni 20 sawa ni mithqali, yani yule ya 20 ni sawa na gram 85. Yani kwa sababu kila dinari moja ilikuwa na gramu 4.25 kila gram moja. Ndio tupopata zile dinari 20 au mithqali 20, uzito wake ni gram 85. Sasa katika hizi 85, yani ndiyo kiwango cha chini kabisa ambacho yule mwenye kupaswa kutoa zaka anatakiwa awe nacho. Fahamiana, yule mwenye gramu 85 za dhahabu ambayo ni safi, pure gold. Na tunapozungumza dhahabu safi, tumesema ile dhahabu ambayo imetimia 50% ya madini yake ni dhahabu. Inachozidi hatuangalii tena, ikiwa chini ya 50 hiyo inakuwa haitotolewa zaka. Kwa hivyo katika ile tumekuja sasa swala kuweza kujua vipi tutajua mimi gramu zangu 85 zina gharama ya kiasi gani. Fahamiana, Sasa hapa tumesema kwamba kwanza uende kwenye current value, yani ile value ya gharama ya wakati ule ambapo wewe unapaswa kutolewa zaka, sio muda ule ununulia, muda ule ambao ule dhahabu unayo sasa hivi. Inaweza kuwa uliponunua dhahabu yako ulinunua leo kwa pauni 2000, lakini baada ya mwaka mmoja imepanda imekuwa 2600. Kwa hivyo amount ambayo utapaswa kutolewa zaka sio 2000 ulionunulia, bali ile 2600, ile thamani ya ile dhahabu wakati ule ambapo unawajibika kutolea zaka. Kwa hivyo hivyo ndivyo hesabu ilivyokwenda. Ndio maana tukasema kwamba ikiwa ni gramu moja ni pauni 43, kwa hivyo na kule tuna gramu 85, kwa hivyo tunazidisha 43 mara 85 kuweza kupata pauni 3655 ambazo ndizo ambazo mtu atawajibika kutoa zaka ndani yake. Hivi ndivyo hapo tukatoa mfano ule kwa mtu ana pauni, ana gramu 220 katika ya dhahabu. Kwa hivyo ile ukizidisha mara 43 kwamba kila gramu moja ni pauni 43, utapata value au thamani ya dhahabu yake ni pauni 9460. Kwa hivyo hizi ndizo ambazo atawajibika kutoa zaka ili atoe 2.5% ambayo ni pauni 236 na pensi 50. Naam. Najaribu kurudia tena, sijui kama imesaidia kwa yule aliyouliza swala, sijui anifahamishe kwamba amefahamu. Kama amefahamu sawa, kama hajafahamu tuko tayari kurudia tena swala.
Asalamu alaikum ustaz.
Wa alaikum salam. Naam.
Mimi nina maswali mawili ya haraka haraka. Shukrani kwa darasa zuri. Swali la kwanza ni katika masuala ya technicality ulipozungumzia pale kwamba mtu atakapobadilisha, yani atakapouza dhahabu akanunua dhahabu, ukasema kwamba ataendelea kuilipia kuitolea zaka ile dhahabu. Sasa je, atakaponunua ambayo kiwango kimezidi kuliko kile alichokiuza, je, tutaangalia ile tofauti? Na vile vile hapo hapo tena itakuwa kwa mfano labda akanunua kiwango ambacho kimeshuka ile 50%, itakuwaje? Nafikiri utakuwa umenifahamu. Alafu la mwisho ni kuhusu masuala ya ile cost ya kwa mfano mtu ana dhahabu nyingi anahitaji kwenda kwa sonara au kwa goldsmith ulivyozungumzia, kuna zile calculation cost zile, je, zitaingia wapi kwa kile anachokitoa kama zaka au itabidi atoe extra money kupata ile thamani ya kutoa zaka? Kama utakuwa umenifahamu ustadh.
Naam, labda nije ndilo swali la pili.
Tafadhali.
Swali la pili kwamba hizo ni extra, hazitohusiana na ile swala la kutoa zaka yenyewe. Shanifahamu kama yule sonara, bwana unilipe shilingi 20,000 katika kufanya kazi yako hii, shanifahamu, hilo ni swala lako la kwanza, au sivyo? Kwa sababu wewe unataka kutoa zaka, kwanza utoe zaka kwa kile kitu ambacho kilivyo kama kilivyo kwa mujibu wa sheria. Fahamiana? Hilo la kwanza. Tukija kule suala la mwanzo, hebu nikumbushe kidogo suala la mwanzo.
Kwa wale ambao wameuza dhahabu katikati,
Wale ambao wameuza wakabadilisha dhahabu katika dhahabu ndani ya hauli, ndani ya mwaka wa zaka, lakini walichokibadilisha kimekuwa na thamani kubwa kuliko kile walichokiuza wao, walichokinunua.
wakanunua dhahabu. Naam, ndio, ndio
Hapa tukirudi kwenye lile somo, kinachotolewa zaka ni uzani au thamani?
uzani.
Basi jibu ndo liko hapo.
Kwa hiyo kama atakuwa amenunua uzani zaidi, kwa mfano ameuza gramu 50 akanunua 60, je, ile gramu 10 tutaitoa katika ile zaka?
Naam. Haitolewi, inaendelea vile vile kama ilivyo. Ile ni continuation, inakuwa kama vile mfano wewe una pesa zako labda mwezi wa Julai huu mwezi wa Februari na milioni 6.
Ndio.
Ikafika mwezi wa Mei na milioni 7. Juni ikafika milioni 10. Mwaka wangu wa zaka labda mwezi wangu wa zaka labda ni August. August na milioni 10. Sasa tuangalie ile milioni, ile difference, zile pesa zote zilizokuwepo unapaswa kutolewa zaka.
Okay, ndio.
Naam. Naam, kama hakuna swala basi nadhani tumalize hapa sababu Isha na karibu kuingia tena. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa kuweza kuhudhuria katika darsa yetu ya leo, na tunatarajia mmefaidika japo kidogo na somo hili, na linaweza likatufungua macho insha Allah. Kwa hivyo tutakutana tena katika darsa itakayofuata. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.